Wamekuwa na uhuru 10 years, yote inafika 35 years. 35. That is why they have roads. Wakamba hawajawahi kuwa na president, that is why they don't have roads. So ukicheka Kalonzo unacheka Wakamba. Western mahali mimi natoka kwa Waluhya hakuna barabara because we have never had a president. Watu wengine Kenya hii hawana mabarabara because they have never had presidents. They have never had presidents. Kalonzo hakuna barabara Ukambani because he has never been a president. Kambas have never had a president. That is why we want Kalonzo to take in 2027. In 2027 so that ajenge hizo barabara za kwao na ajenge Wakenya wengine, ajenge Western, ajenge hata huko Rift Valley, ajenge hata huko Nyanza, ajenge Wakenya wote na ajenge hizo za kwao pia Ukambani. Yes. So the president must know that he has roads in Rift Valley because they have had presidents. Kambas have never had presidents. So don't love Kambas. Usicheke Wakamba kwa sababu hawana barabara ya kuingia mpaka Tseikuru kwa sababu hawajawahi kuwa na rais. And we know in this country the president takes development to his people. That is how we have designed our development. Ndio kwa sababu tunataka Kalonzo achukue 2027. Hii mambo ambayo tunadanganywa na mambo ya uongo. Saa hizi Ruto anasema anataka kutupeleka Singapore, anasema anataka kupeleka Wakenya Singapore, Singapore dream. Aliambia watu wa bodaboda, mtu wa bodaboda atakuwa anaendesha tukutuku, mtu wa kibanda atakuwa na supermarket. Sasa amemaliza hiyo, watu wa bodaboda saa hizi wanaendesha tukutuku, watu wa vibanda saa hizi wako na supermarket. Sasa tunaenda Singapore, na anataka kutengeneza, anataka 5 trillion ya kusaidia Kenya ifike kama Singapore, 5 trillion. Na katika miaka 3 ambayo amekuwa president amecollect revenue ya 8 trillion, 8 trillion, alafu ongeza ile amekopa 4 trillion, yote inafika 12 trillion. Kama 12 trillion haijamsaidia kufikisha Kenya Singapore, sasa hii 5 trillion yenye anatafuta ndio itamsaidia. 5 trillion ndio itamsaidia kufikisha Kenya Singapore. Alafu president juzi alikuwa kule Turkana Lokichokio kwa culture ya Waturkana akisema vile Kenya sasa we are food secure, mambo ya chakula hakuna shida, we are food secure. Sasa tunataka kwenda Singapore, tunataka Kenya ikuwe kama Singapore. Same same day president anaongea, deputy president wake ako Nairobi ana address press, anaambia ulimwengu 2.5 million Kenyans in 32 counties are facing starvation. Deputy President alikuwa anauliza, alikuwa anaomba well wishers walete msaada. 2.5 million Kenyans are facing starvation in 32 counties. Wanaomba 13 billion ya kualleviate that starvation. Na president yako huko Lokichokio anasema Kenya is food secure, now we are going Singapore. Sasa mimi nashangaa deputy president na president, do they serve the same government? Kwa sababu mwingine ako huko anasema we are food secure na mwingine ako huko anaomba msaada ya chakula, watu wanakufa njaa in 32 counties, watu wana face risk ya kukufa njaa. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwa kumaliza, Bwana Spika, president inafaa afanye zile vitu ambazo zinawezekana, zile vitu ambazo hawezi awachane nazo. Na president kama ako very serious, kama president ako very serious, anataka Kenya ikuwe kama Singapore, if he is very serious, afanye ile kitu Lee Kuan Yew alifanya. Lee Kuan Yew vile aliamua anataka Kenya ikuwe kama Singapore, Lee Kuan Yew mawaziri wake walifungwa jela na wengine wakacommit suicide. Tunataka tusikie akina Duale wamecommit suicide, tunataka tusikie wengine wameingia jela, hata Ruto mwenyewe itamuaffect, ndio tuwaseme tumeanza safari ya Singapore. Lakini if we still have a corrupt government, a corrupt cabinet, corrupt people, we shall never make Kenya a Singapore. Asante na Mungu awabariki.
Thank you very much, Kiberenge. Maybe we have pro.